Nikiwa kiongozi wa chama cha siasa chenye wanachama zaidi ya milioni 1 Tanzania bara na Zanzibar, nikiwa mbunge na nikiwa Mtanzania mwenzenu, nimeona nina wajibu wa kumwandikia barua Mheshimiwa Rais ili mosi, kuweka mshikamano wa pamoja kama viongozi katika kushughulikia mlipuko huu hatari katika historia ya dunia, na pili, kushauri baadhi ya hatua ambazo tunalazimika kuzichukua ili kulinda uhai wa Watanzania wengi na kuhami uchumi wa taifa letu. Pamoja na hatua hizo zilizotangazwa na Rais na serikali, nikiwa kiongozi wa chama cha siasa chenye wanachama zaidi ya milioni 1 Tanzania bara na Zanzibar, nikiwa mbunge na nikiwa Mtanzania mwenzenu, nimeona nina wajibu wa kumwandikia barua Mheshimiwa Rais ili mosi, kuweka mshikamano wa pamoja kama viongozi katika kushughulikia mlipuko huu hatari katika historia ya dunia, na pili, kushauri baadhi ya hatua ambazo tunalazimika kuzichukua ili kulinda uhai wa Watanzania wengi na kuhami uchumi wa taifa letu. Hakuna wakati nchi yetu inahitaji umoja kama wakati huu. Mheshimiwa Rais akiwa ndiye mkuu wa nchi, ana wajibu mkubwa wa kutuweka Watanzania pamoja kwa vitendo. Tukiwa wamoja tutaweza kupambana na virusi vya korona na kushinda pamoja, na ikibidi kushindwa, tushindwe pamoja. Korona haitambui itikadi zetu za vyama, dini wala makabila yetu. Korona inaua mashehe na makasisi, inaua wanasiasa na wananchi wa kawaida, inaua wanadiplomasia na wanamichezo, na mbaya zaidi, inaua hata wataalamu wa afya kama madaktari na manesi. Nimemsihi sana Rais aunganishe nchi yetu sasa bila kuchelewa. Nimemshauri azungumze na viongozi wote wa vyama vya siasa, taasisi za dini, asasi za kiraia na makundi mengine, na kukubaliana kwa pamoja njia za kujikinga na mlipuko huu na kuzuia maambukizi kusambaa kwa wananchi. Mimi binafsi pamoja na viongozi wa ACT Wazalendo tupo tayari kushirikiana na serikali kuandaa mikakati ya kukabiliana na madhara kwenye uchumi wetu kwa kutoa mawazo yenye ushahidi wa kisayansi. Watanzania wenzangu, kutokana na uwezo mdogo tulionao sisi Watanzania, tuna njia moja madhubuti ya kuepukana na madhara makubwa ya mlipuko wa korona, na njia hiyo ni kinga. Wahenga walisema kinga ni bora kuliko tiba. Kama taifa hatuwezi kuongeza wataalamu, kwani unahitaji takriban miaka 3 kusomesha daktari mmoja na miaka 5 kusomesha daktari mmoja na angalau miaka 3 kupata nesi aliyofuzu. Hatuna uwezo wa kununua vifaa tiba kwa haraka kwa sababu dunia nzima sasa inapigania vifaa hivyo, na nchi kama Marekani zinatumia sheria za wakati wa vita kulazimisha makampuni binafsi kuzalisha vifaa kama ventilators, na wala hatuwezi kuongeza kwa kasi vyumba vya wagonjwa mahututi kwa sababu hata kama tukitumia Jeshi la Kujenga Taifa na kuondoa fedha kwenye ujenzi wa reli na bwawa la Rufiji ili kuzielekeza kwenye afya, bado tutahitaji zaidi ya miezi 6 kujenga vyumba vya wagonjwa mahututi vya kutosha. Kwa sababu hiyo basi, kinga kwa maana ya kuzuia maambukizi na maambukizi mapya ndiyo njia bora zaidi kwa nchi fukara kama yetu.
Ingawa hatujui kwa uhakika maambukizi yaliyosambaa nchini kwa sababu ya kukosa uwezo wa kupima, bado tuna muda wa kuzuia maambukizi mapya. Hatujachelewa.